Umeshaweka nani? Na hata huyu mtu anataka kuweka, ulimweka na alikuwa kwa debe hukumweka. Na hata saa hii ndio unaenda kufeli na yeye kabisa. Sikudanganyi. Hakuna siku Rigathi Gachagua ameshakuja Kisumu akasema twende tumsaidie kutoa Ruto. Unaona? Na hiyo mdomo watu wako naye hapa. Ndugu yangu, nyamaza, must just give me time. Do you know the reason why Ruto anaenda kufail? Hao watu wanajua, wanauliza hapa kila siku, nani atatoa Ruto? Walimweka? Hawakumweka. Second to that, wanasema Ruto ni kichwa ngumu. Masaa aliwekwa na kichwa ngumu, aliwekwa ni waidi. Second to that, wanasema Ruto ako na polisi. Hao polisi hawatapiga kura. Mark my word. Siku ya judgment inakuja. Just protect me. Siku ya judgment inakuja. Na judgment itakuja 2027. Na Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Nasema hivi Mr. Speaker. Wewe enda huko. Wala tunaongea bwana. Bwana, umejua mtu akiongea na kutoka kwa timing bwana.
Ni mtu mwenzako, piga. Kuja upigwe.
Bwana Mr. Speaker, kazi yako ni kuprotect me bwana. Sasa ingekuwa ungesema nini bwana?
Lakini ni mtu
Ah bwana. Hebu kata hiyo nianze. Sasa Mr. Speaker, Mr. Speaker, let me one thing. Mr. Speaker, just play to protect. Si kuacha wale wengine. Hata rais kama ako hapa, in the head of this bunge, lazima to protect kama wanabunge. But somebody will come from somewhere akuja aanze kutusema hivi. Nataka kumwambia watu kutoka Western. Nikimalizia nasema hivi. Watu kutoka Western, masemeji, enough is enough. Kama ukabila ndiye itatoa Ruto, let me tell you one thing. Wacha tu apply ukabila. Na this time round, akama Oburu Odinga, Oburu Odinga huyo mzee anaweza sema leo ati there is no need Ruto ku compensate wale watu walikufa. Yeye ameshapewa pesa na Wajaluo walikufa wengi. Alafu anakuja ati watu wasilipe pesa. Hiyo ni ujinga kwa hali ya juu. Nataka kumwambia Waluhya hivi. Waluhya, endeni kwa nyumba yenu. Namba moja. Waluhya, endeni kwa nyumba yenu kidogo tu. Waluhya waende kwa nyumba yao. Sifuna ni mtoto yenu. Angalia wale kabila wanatusi Sifuna hapa, tunatoka naye Lake Region. Unaona? Wanajifanya wanapenda Sifuna na wampendi. Nataka kumwambia Waluhya, endeni kwa Bantu wenzenu. Wacha sisi Wajaluo ni River Lake Nilot. Wacha Wajaluo waongee na wao Island Nilot. Alafu hii kitu nasema election inakuja 2027 ni Bantus versus Nilot. Na tutajua gani subtype gani wako wengi. Na sikudanganyi, hao watu wanakujanga hapa kama huyu ndugu yangu. Wataende nyumbani mapema, ni kelele kelele wanapiga.
Tulieni, tulieni, order. Yeah. Order. Tulieni basi. Tulieni. Kwa majina mimi naitwa Sheikh Sheikh, mimi nimetoka hapa Mount Kenya. Na nimekuja hapa nimesikia watu wakiongea about Mount Kenya, wameanza kusema ati Mount Kenya hatujielewi. Mimi nataka kuambia kitu moja, hakuna watu wanajielewa kwa hii Kenya kama Wakikuyu. Watu wengine wewe Omosh nyamaza wewe. Wacha nikwambie. Orani gukuhura ngundi. Hata gukuhura ngundi. Gukuhura ngundi onanie. Wacha niwaambie kitu moja. Nataka kusema kitu moja. Mimi ni Mkikuyu. Na mimi wacha niwaambie tuna support Babu Owino na sio wetu, si Mkikuyu, si Kamau. Leo mmesema ati mambo za kubomolewa. Sikiza wewe. Sikiza. Sikiza. Leo asubuhi si Mkikuyu.